Lakini umezungumzia swala la mandatory travel insurance, nafikiri ulikusudia hiyo bima ya wasafiri, bima ya lazima kwa wasafiri. Bima ya wasafiri lengo lake kubwa ni moja: wakifika wanapopata matatizo ya kiafya, unakuwa hujui umshike nani. Serikali itamtibu, jamaa hana, si ni mgeni. Sasa mnafanya nini? Tukaamua kufanya utaratibu huu ili kuhakikisha yoyote atakayepata matatizo, na ndio maana tumetenga hospitali maalum, maeneo maalum ya dedicated services kwa ajili yao, ili wasipate changamoto yoyote ya kimatibabu pale watakapopata matatizo. Kwa hiyo hii bima again, projection yake inategemea na namba idadi ya watalii. Huwezi ukaisema kwamba exactly tumepanga kiasi gani, isipokuwa tunaangalia idadi ya wageni na watalii ni kiasi gani, na hizi ni namba ambazo wakati mwingine zinabadilika kidogo eh. Lakini huwa tunafanya hii projection, tunaweka makisio. Lakini kwa jumla swala lako moja ni kwamba labda kiasi gani tunaweza kuwa tunapata, lakini kwa wastani, nasema wastani na and don't quote me kwamba hiyo ndio exactly, huwa haipungui chini ya dola kama milioni 1 na kidogo hivi katika kila mwezi, kulingana na idadi ya watalii ambao wanakuwa wanaingia nchini. Lakini sasa inatumika wapi? Swala zuri sana. Serikali inatumia fedha hizi kwanza kwa maandalizi ya wale ambao watapata matatizo. Naomba turudie tena lile nililolisema. Lakini kama ni bima, bila shaka hii somewhere inawezekana umeandaa lakini hajatokea mgonjwa, kwa hiyo umesave, si ndio? Ile fedha unayosave tunaielekeza katika huduma za afya. Utafahamu kwamba hospitali zetu hizi mpya za kisasa, imejenga hospitali 11 za wilaya na hospitali za mikoa zipo, zimeanza Lumumba, lakini zinaendelea kujengwa. Kumbuka tunaochangia mfuko wa huduma za afya, yani Zanzibar Health Service Fund, yani ZHSF, kwa sasa ni wafanyakazi tu na serikali ambayo tunawachangia wafanyakazi. Serikali inaelekea kwenye universal health coverage, yaani lengo la serikali tusimuache mtu hata mmoja, mfanyakazi na asiye mfanyakazi. Sasa fedha hizi huwa dedicated sasa kwa wale ambao tunadhani wao hawakusanyi kwa mwezi. Kwa hiyo ili wasiwe mzigo, tumetengeneza utaratibu ya kwamba watapatiwa na wao huduma zile za afya, na tunakoelekea ni huko kupitia mfuko wetu wa bima ya afya, ni kwamba tunaelekea kwenda kutoa huduma kwa kila mtu, kila anayestahili, kila Mzanzibari mwenye sifa za kuweza kuwa Mzanzibari, anaishi hapa Zanzibar na ana sifa zote, atibiwe kwa kutumia fedha hizi. Kwa hiyo nadhani mtakiri waandishi, tumeanza kama mwaka mmoja tu uliopita, mtakiri kwamba huduma za afya pamoja na yote zimeimarika zaidi. Pamoja na yote, kama utafanya reference ya miaka 4 5 nyuma, fanya, tunakuruhusu kabla mfuko haujaanza, lakini utaona sasa hivi kwamba kuna kiasi fulani cha kuimarika. Wanadamu kwa kawaida tuseme ile nini yetu, matakwa yetu kama binadamu huwa always hatu target kwenye asilimia kadhaa, huwa tuna target ya 100%. Kwamba mimi kama naumwa nahitaji vidonge 20, nitavipata vidonge 20. Ni wazo zuri, lakini kutoka kupata hata kimoja ukafika vidonge unapata vidonge 18, maanake there is a step, hatua kubwa imefika.